Sa wadau, kuna kitu ambacho chaendelea, lakini watu kila wakiambiwa wanajifanya hao ni wajuaji sana, wanajifanya kambe kama hao they know each and everything in this world. Nishaisema mara nyingi 20, 50, mara 100 hapa ya kwamba usiwahi amini business yoyote ambayo mtu atakuja atakuletea online. Don't ever agree. Na siku zote, my friend, when you see the deal is too much good, think twice. Wazungu walituambia hivyo ya kwamba ukiona kitu ama ukiona kazi ama ukiona kuna nafasi nzuri sana ya kupata pesa na ya wazi kabisa, fikiria mara mbili mbili kabla hujaanza kutumia pesa zako. Na tena bado nikwambia kwamba usiwahi kubali kuambiwa na mtu ya kwamba toa pesa kadhaa ndio upate pesa kadhaa nyingi zaidi. Mwambie akupe hizo nyingi kadhaa, hizo nyingi zaidi, hiyo umtolee zile kidogo ambazo yako yasema wewe utoe. So nataka kuongelea hii story ya hawa Wakenya. Mimi nitasema Wakenya maana Wakenya wengi ndio wamepumbuwazwa sana kwa hizi business za online, wakijifanya kwamba how they are very sharp kutafuta pesa online, kama vile ambavyo rais wao anawaambia tafuteni pesa kwenye mtandao, pesa ziko kwenye mtandao, wakati huyo rais mwenyewe ameshindwa kutafuta pesa kwenye mtandao mpaka akatafuta campaign ili awe rais ili azipate. Na huyu rais bado watoto wake ameandika kazi ili wapate pesa, na hakutaka watoto wake wafanye kazi online ili wapate pesa. Lazima tujiulize mara mbili mbili, why? Sisi sio wajinga, sisi sio wajinga. Na ujue ile kampuni ambayo itakufuata wewe itakwambia, my friend, toa pesa fulani ndio tukupe pesa fulani. Ujue kampuni pia they are there to gain money. Lazima ujiulize how are they going to get that money, hao pia wajifaidishe, kwa sababu ni kampuni ambayo yataka pesa pia wajifaidishe, na kufaidika kwao hao wanafaidika kwa ujanja kupitia pesa yako wewe. Mera Company, hii kampuni ambayo inajiita sijui Mara sijui Mara sijui Mira, kitu kama hiyo. I don't want to even mention their name. Wamedhulumu watu millions of money, especially the ladies that are working in Saudi Arabia. Wasichana wamekuwa wamedanganywa, sijui invest this amount, sijui invest pesa yako huku na huku, ukiweka 1,000 utapata 2,000 baada ya siku fulani, sijui ukiweka 5,000 kuna vitu utanunua, alafu pesa itakuwa hivi, uta deposit. Mara waambiwa sijui oh, sasa you can only deposit but withdraw lazima ufikishe pesa fulani ndio utaweza withdraw. Why are we falling in this cheap cheap traps za kijinga kijinga, mitego ya kijinga kijinga ambayo tunaweza tukaepuka? Hii ni mitego ambayo tunaweza tukasimama na tukaepuka. Mtu akikwambia toa pesa kadhaa ndio upate pesa kadhaa, mwambie nitolee hizo, alafu baadaye mimi zikishatoka hizi nitakuregeshea. Kama yeye ni mkweli kabisa na ukiongelesha ukweli atakutolea. But lakini hawa wanakwambia tu, na these guys are sending you messages sometimes they are even hacking some Facebook accounts ya very close person to you. Hata wanaweza hack story ya, wanaweza hack account ya Facebook ya dada yako, kaka yako, mme wako, bwanako, wakaihack afu wakajifanya wanakutext na kukwambia, "Hey bro, kuna certain investment sijui ushaisikia hii investment inasaidia watu, sijui ukitoa pesa fulani unapata pesa fulani baada ya siku fulani." Let's try to abuse all of this. Ukiona kakako amekutext hivyo, just get to know that sio yeye, ni mtu amehackiwa account yake, anakutext wewe ili uingie kwa hiyo trap, utoe pesa na pesa yako ifanye nini? Inyoshwe, ioshwe. Nikishaoshwa hivyo, my friend, hiyo pesa utaipata kokote. Hakuna mahali utapata hiyo pesa, na utakuwa wewe mwenyewe hukulazimishwa kutoa ile pesa, ni wewe mwenyewe utakuwa umeitoa kihalali, wewe mwenyewe umekubali, umeingia kwenye pesa yako, umetoa pesa. Some other guys wanakufuata na kukwambia sijui oh, toa hii pesa hii na hii, sijui eka status. Ukishaeka status, once whoever going to view your status, kila status utapata 50 bob, sijui 100 bob Kenyan shilling. Huu ni uongo, my friend, huu ni uongo. These are the deals that we are talking that tunasema ni good deals, yaani ni deals ambazo ni ziko very good. So lazima tu think twice, lazima tufikirie mara mbili mbili, tuketi chini tujiulize, kama hii pesa huyu anasema inapatikana through this way, mbona kuna umaskini? Kwa nini watu wengi hawangefuata hii njia wakaokoka kutoka kwenye umaskini wakakuwa matajiri pia? Kwa sababu it's something that is cheap that everyone can do, but mbona watu hawafanyi? Ushafikiria kwa nini watu hawafanyi? Kwa sababu they are clever and they have realized the deal that these guys want to play against them. Wanajua kabisa hapa ni pesa zangu nitapoteza na hakuna faida yote ambayo nitapata kutokana na hili jambo. Lakini mimi na wewe kwa sababu tuko na shilingi 500 kwenye M-Pesa, tukiambiwa toa 300 utafanya hivi na hivi, watakwambia toa 300 leo, kesho tutakwambia bado hivi na hivi toa 200, kesho kutwa tutakwambia sijui bado registration toa 100. Ukija ukiangalia kutamauki hivi 1,000 2,000 zimepotea. Ukitaka withdraw nakwambia sijui paka uweke 2,000 afu ndio uweze withdraw. My friend, toa hii mawazo kwa watu kabisa. Fanya kazi yako kwa bidii. That is one. Second, thank God of what you are getting.
Shukuru Mungu kwa kile kitu kidogo ambacho unakipata. Third, get to know that there are people that they are not getting ama they are getting less than you, lakini they are surviving. Kuna watu wanapata kile kidogo kuliko wewe, ama hata hawapati chochote, lakini wana survive kwenye maisha. Wewe unaipata kidogo, una tamaa ya kwamba unasema unataka kupata kile kidogo ukiongeze upate mara mbili maradufu yake. Unapata mtu ameenda hapo kwa status za WhatsApp, ameenda kwenye Facebook, anasema, "Hey Team Strong, jaribu hii, kama hujaipata pesa utapata pesa zaidi, sijui pesa zetu za nyumba hazitoshi kwa sababu ni 900, sijui ni 1,000 hazitoshi, tuongeze hii na hii tutapata pesa nyingi zaidi." Waambie upuzi, waambie wewe washukuru na kile kidogo, 900, 1,000, 1,200, 1,300, hiyo hiyo Mwenyezi Mungu ndo anakujalia hiyo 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 hiyo, ndio utajengea hiyo hiyo, ndio utalisha watoto wako, hiyo ndio utashirikia familia yako. Just get to know that hakuna biashara ya online ambayo itakufaidisha hata siku moja, not unless watakupa shilingi mbili tatu peanut money. After all watakunyosha, na kile kitu ambacho utawapa hao kitakuwa kidogo, kile ambacho watakunyosha kitakuwa kingi zaidi, ambacho kitakufanya ujutie. Na stori nyingi zimetokea kwa hii story, mambo mengi yametokea juu ya hii story, tumeambiwa lakini hatusikii. Kila uchao sisi tunajifanya sisi twajua, twafahamu zaidi kuliko hao. Na once mtu akikwambia kama hivi, unapuuzia, unaona kama huyu ananiambia kwa sababu ana pesa tayari. I have nothing, but I cannot fall in trap with these guys who are online asking people to give out little money so that they can get more money than the money that they have deposited there. Nothing like that. Hakuna kitu kama hicho kabisa. So guys, this is KG Chipande. Guys, please make sure that you subscribe, like and share.